Habari za muda huu wa Tanzania wenzangu. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yenu. Nasemaga kila siku kwamba Mungu ametupatia neema na bahati ya kuitwa Tanzania, ya kuwa katika nchi hii nzuri ambayo Mungu ametupatia. Leo niko mbele yenu kuwaletea neno la Mungu ambalo litakusaidia wewe, lakini litakusaidia kama utakapochukua hatua ya kulifanyia kazi. Na kichwa cha somo cha leo inaitwa kuisikia sauti ya Mungu. Kuisikia sauti ya Mungu. Kuisikia sauti ya Mungu. Inasikitisha sana kwamba asilimia nyingi ya wanadamu hapa duniani hawaisikii sauti ya Mungu ambayo amewaleta hapa duniani. Hii ni tatizo kubwa sana na linawapata wengi sana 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 kuliko kawaida. Lakini ukijaribu kuwauliza wengi, hawana pointi ya msingi ya kukuambia kwa nini hawasikii sauti ya Mungu. Ila ukweli ni kwamba wengi wao hawaamini kama Mungu anazungumza siku hizi na unaweza ukasikia sauti yake kama hivi unaponisikia mimi. Wengi hawaamini. Lakini kwa nini hawaamini? Ni kwa sababu ya yale ambayo wameyazoea na kile ambacho wanaendelea kukifanya ndani ya maisha yao. Ukweli ni kwamba Mungu yupo, cha kwanza. Lakini cha pili, Mungu anazungumza. Na cha tatu, Mungu anataka watu wapate kusikia yale ambayo anayazungumza. Kweli ni kwamba Mungu yupo, lakini cha pili Mungu anazungumza, lakini cha tatu Mungu anataka watu wapate kusikia yale ambayo yeye anayazungumza. Mungu anazungumza kwa njia mbalimbali, lakini leo hii mimi nataka nikwambie ni jinsi gani unavyoweza kuisikia sauti ya Mungu kama unavyonisikia mimi, na wewe ukamsikia na yeye akakwambia jambo, yani kwamba akakwambia jambo na wewe ukamsikia, au wewe ukamwambia jambo na yeye akakujibu. Ni jinsi gani unaweza ukapata neema hiyo. Sasa kabla tujaenda huko kukuambia ni jinsi gani, naomba tu nikueleze kitu kidogo hapa ambacho kiko ndani ya neno la Mungu. Ni hasara gani ambayo watu wanaipata kwa kuto kusikia neno la Mungu. Kwanza kabisa lazima ujue aliyehusika kwa 100% kukuleta hapa duniani ni Mungu. Na Mungu amekuleta hapa duniani kwa makusudi maalum. Sasa yale makusudi hayawezi yakatimia kwa sababu wewe bado hujaamua kumsikiliza yeye amekuleta duniani kuja kufanya nini. Lakini mpaka leo bado unahangaika na hayo unaendelea kuyahangaikia, ukizani anaweza yakakusaidia, lakini kumbe kuna jambo kubwa ambalo Mungu ameliweka ndani yako ili hilo jambo uweze kulitekeleza, dunia ipate kupata faida kutokana na wewe kuwepo hapa duniani. Jambo kubwa sana, sio yale ambayo wewe umeyasoma kutoka kwa watu, kwa sababu vitu vingi ambavyo wewe umevisoma ni vitu vya watu ambao hakuna kigeni hata kimoja ambacho wewe unaweza ukakiongezea hapo. Utakopi tu na kupesti na kudhani kwa maisha yako yanaweza akaenda kwa namna hiyo. Lakini ukweli ni kwamba kwa nini hausikii sauti ya Mungu? Kitu cha kwanza kabisa ni kiburi. Ni kiburi. Kiburi, ninapozungumza kiburi maana yake ni kiburi ni kwamba kuto kujali aliyekuleta hapa duniani. Mpaka leo hii, yani kwamba unaweza ukaisikia tu, lakini huna uhakika kamili kama Mungu ndio kahusika kwa 100% kukuleta hapa duniani. Maana kama Mungu ungejua kama Mungu ndiye amehusika kwa 100% kukuleta hapa duniani, ungebadilika, ungeanza kumfuata, ungeanza kumsikia amekuleta kuja kufanya nini hapa duniani. Mungu hawezi kupoteza muda wake kule mbinguni kukuumba wewe na akakuweka katika tumbo la mama miezi 9, alafu akakulinda akakutoa ukawa mtoto mdogo mpaka unakuwa na akili, eti kwa kuja kufanya hicho unachokifanya leo. Huyo sio Mungu. Huyo sio Mungu. Lakini umepata madanganyo haya hapa hapa duniani kwa sababu uliamua toka ndani ya moyo wako kwamba mimi Sitojihusisha na Mungu, sitoweza kumkaribia Mungu, nitakuwa mbali na Mungu, nitakuwa karibu na yale ambayo nimeyakuta hapa duniani. Sasa unapoteza muda kwa kweli. Unapoteza muda kwa kuwepo duniani kwa kuto kusikia sauti ya Mungu na kufanya kile Mungu alichotaka wewe ukifanya katika ulimwengu huu. Unapoteza muda. Ni heri ungeliondoka duniani ieleweke kwamba Mungu kapata, yani kwamba hajapata kitu kutoka kwako. Lakini kuliko kuendelea kutumia pumzi ya Mungu lakini bado unaendelea kuwa na kiburi cha kutaka kumjua Mungu, kusikia Mungu amekuleta hapa duniani kuja kufanya kitu gani. Nikupe tu baadhi ya faida au hasara ambazo wewe unazipata kwa kuto kuisikia sauti ya Mungu. Tukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 inasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Naomba nirudie tena. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Sasa umeona hasara kubwa ambayo unaipata hapa ni kwamba utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, Mungu kitu cha kwanza atakachokifanya kukutukuza. Lakini pili, Mungu ameandaa baraka nyingi kwa ajili yako. Atakutukuza katika ulimwengu huu hapa duniani, atakutukuza katika mataifa yote ya dunia, atakutukuza. Kukutukuza maana yake kukuinua. Mataifa yote ya duniani yatajua ya kwamba kuna fulani hapa duniani ambaye anafanya jambo fulani. Lakini haitoishi hapo tu. Ukishatukuzwa na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Hautozitafuta baraka, bali zenyewe zitakujilia na kukupata. Ili kwa nini zinakujilia na kukupata? Zinakujilia ni Mungu mwenyewe anazituma zije kwako ili ziambatane na wewe kuweza kutimiliza lile ambalo Mungu amelipanga litimie hapa duniani kupitia wewe. Ndio maana baraka zitakujilia na kukupata popote ulipo, zitakutafuta na kukujilia na kukupata kama tu utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Baraka hizo amezitaja hapa chini ni nyingi sana. Sasa kinyume chake ni nini? Unapata hasara kubwa sana kwa kuendelea kukaa duniani, kupumua. Mungu anaendelea kukupatia pumzi, unapumua bure kabisa, haulipii chochote na hautaki kusikia sauti ya Bwana Mungu wako ili Mungu akutukuze. Lakini pili, baraka zije kwako ziweze kutimiliza kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Unaona kitu kikubwa unachokikosa. Lakini haya yote yanatokana na nini? Kiburi kimejengeka ndani ya moyo wako. Unapoona watu wa Mungu wanamsifu Mungu, kiburi kinajengeka moyoni mwako, unaanza kuwachukia tu. Wengine mpaka wanafika hatua ambayo na kusema wanatupigia makelele. Wewe unajua unachokizungumza kweli? Hao ambao unasema wanapiga makelele, unajua wako mbele ya nani? Lakini kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kumfuata shetani, shetani akakudanganya, unaendelea kukosa baraka nyingi sana. Nikusomee tu baraka chache ambazo utazipata utakapoamua kuzisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kuifuata. Baraka ya kwanza anasema utabarikiwa mjini, lakini utabarikiwa na mashambani. Maana yake ukiwepo mjini utabarikiwa kila kitu utakachokifanya. Kama umeisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kile kitu utakachokifanya ambacho Mungu amekwambia fanya hiki, utakapokifanya utabarikiwa. Iwe ni mjini au iwe ni mashambani, kokote pale ulipo utabarikiwa. Lakini akaendelea anasema na utabarikiwa uzao wa nchi yako, uzao wa nchi yako, Uzao wa nchi yako, uzao wa nchi yako utabarikiwa. Maana yake ni kwamba kama hausikii sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, haujawahi kumsikia Mungu akisema nini juu ya wewe kwenye maisha yako, maana yake uzao wa nchi yako umelaaniwa. Hey. Haya, tunaendelea. Anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na maongeo yako ya ng'ombe na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako, litabarikiwa kapu lako. Hapa anapozungumza kapu, anamaanisha kile kifaa ambacho wewe unakiwekea fedha zako. Sasa hivi hatuna tena makapu, hatutunzii fedha tena kwenye makapu. Sasa hivi tunatunzia fedha kwenye mabenki. Kwa hiyo ATM yako itabarikiwa, na unaposema kubarikiwa, maana yake imejawa na kile kitu ambacho wewe unakihitaji. Anaendelea anasema litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Maana yake kwamba ndani ya nyumba yako hakutopungukiwa na chakula chochote. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Unaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, unabarikiwa. Unapotoka nyumbani kuelekea kazini, unabarikiwa. Unapotoka kazini kurudi nyumbani, unabarikiwa. Lakini kama hujawahi kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, wewe umelaaniwa. Unapotoka nyumbani, mwenye laana anatoka nyumbani. Unaporudi nyumbani, mwenye laana anarudi nyumbani. Unapoingia kazini, mwenye laana ameingia kazini. Ndio maana unakuta kazi sometimes hazisongi, haziendi, kwa sababu mwenye laana ameingia kuja kusababisha laana yake iendelee kuzorotesha baadhi ya mambo hapa ndani ya kazi. Sasa hayo ni mambo machache tu, ila sasa ni kwa nini Mungu anataka wewe umsikie? Kwa nini Mungu anataka wewe umsikie? Huku kwenye upande wetu tunasemaga kuna kitu kinaitwa maombi. Maombi ni nini? Maombi ni mazungumzo binafsi kati ya wewe na Mungu. Kile kitu ndo kinaitwa maombi. Na wengine mnasema wanapiga makelele sio na nini na nini, lakini ukweli ni kwamba ni mazungumzo binafsi kati ya wewe na Mungu. Mungu anasema kabisa, Mungu amsikia kabisa sauti yake kabisa kabisa. Leo hii nenda hapa, fanya hiki, nenda huku, fanya kile, nenda sehemu fulani, utakutana na mtu fulani amevaa hivi, anahitaji, ana shida ya kitu hiki, nenda kamtimizie. Nenda hospitali fulani, kuna mgonjwa yuko amelala wodi namba fulani, kitanda fulani, nenda, ana shida hii, ukamtimizie apate kutoka katika yale mateso ambayo anayapitia. Mungu anataka watu wawe hivyo. Na kwa nini alikuumba wewe? Alikuumba wewe kwa ajili ya wewe uwe na ushirika na yeye. Kuna mambo mengi Mungu anataka ayatimize hapa duniani kupitia wewe. Sasa kama hautokuwa na ushirika na yeye, maanake kwamba unasababisha Mungu asitimize lengo lake hapa duniani kupitia wewe. Ni lazima ujionee huruma, kwa sababu Mungu anapoona moyo wako unaendelea kuwa mgumu, anaachana na wewe, anamfuata yule ambaye anaelekea kwake. Tukiangalia katika kitabu hiki cha Yakobo, Mungu amejaribu kututolea njia ya kuweza kumsikia yeye. Yakobo sura ile ya 4, Yakobo sura ya 4 na kuanzia mstari wa 7. Tukianzia mstari wa 6 anasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Unapoamua kumkaribia Mungu, Mungu anakujalia neema iliyozidi. Na unapozungumzia neema, maanake ni upendeleo. Mungu anakupendelea katika kila idara ya maisha yako. Anasema kwa hiyo Mungu husema huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Unapoamua kwa moyo wako kuamua kumtafuta Mungu kwa bidii na kumkaribia, maanake kwamba wewe unaonekana ni mnyenyekevu mbele za Mungu. Lakini unapokuwa mbali na Mungu na moyo wako hauna nafasi ya kumtafuta Mungu, wewe una kiburi. Mungu anasema Mungu wapinga wajikuzao, Kiburi ni kujikuza, kujiona wewe unaweza kila kitu. Kiburi ni kujiona wewe unafaa katika kila eneo. Lakini unyenyekevu ni kujiona wewe hujui chochote, bali unatafuta msaada kwa aliyekuleta duniani. Sasa mstari ule wa 7 anasema basi mtiini Mungu. Basi mtiini Mungu. Unataka kusikia sauti ya Mungu, kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uwe na utii mbele za Mungu. Umtii Mungu. Kumtii Mungu maana yake ni kuanza kutafuta hivi Mungu ni nani? Mungu yuko sehemu gani? Mungu anapatikanaje? Wanasema anazungumza na watu, na mimi si ni mmoja wa watu. Mbona siisikii sauti yake? Nitawezaje kuisikia sauti yake? Ukiwa na moyo wa namna hiyo, Mungu anaona rohoni. Mungu haangalii mwilini, Mungu anaangalia rohoni. Mungu anaangalia akili zako, Mungu anaangalia rohoni. Kule rohoni una kitu kikubwa kabisa kilichobeba nafasi ya roho yako ni nini? Kile ndicho kitakachokuwa kinakuburuza hapa duniani au kinakuendesha hapa duniani. Kama katika moyo wako umemweka Mungu nafasi ya kwanza, Mungu namba moja, maana yake ni Mungu ndiye atakayeongoza maisha yako. Lakini katika moyo wako kama umeweka vitu vya dunia kuwa namba moja, basi shetani ndiye atakayeweza kuongoza maisha yako. Anasema mstari wa 7, basi mtiini Mungu. Alafu anaendelea, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Hapa juu anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Nafasi ya kwanza kabisa ya kuweza kumsikia Mungu ni kumkaribisha Mungu kuja ndani ya moyo wako na wewe kumkaribia Mungu. Hii iko sehemu zote. Hata kama wewe labda umeoa, umeolewa, kitu cha kwanza kabisa kabla ya kumuoa huyo mke, haukuweza kuwasiliana naye, kwanza haukumjua kabisa. Lakini mpaka ulipoamua kumkaribia, kwanza kabla ya kumkaribia haukumjua kabisa, wala hukusikia sauti yake, wala hukuweza kumuwaza kabisa. Lakini pale ulipoamua ndani ya moyo wako kwamba huyu atanifaa, ukaanza kuchukua bidii, kuweka jitihada mbalimbali kumkaribia, ndipo ulipoanza kuisikia sauti yake. Ukaanza kuisikia sauti yake, ukaendelea, ukaendelea mpaka mwisho wa siku mkawa mnaongea vizuri, mnaelewana, na akaja akaishi kwako. Kwa hiyo Mungu yuko hivyo hivyo. Mungu anataka cha kwanza tumkaribie yeye. Unataka kusikia sauti ya Mungu, anza kumkaribia yeye. Blaza, uko mbali sana na Mungu. Mama yangu, baba yangu, dada yangu, uko mbali sana na Mungu. Hautaki kumsogelea Mungu, hautaki kusikia kabisa habari za Mungu. Wewe unataka kusikiliza habari za mambo machafu tu. Unataka kusikiliza uzinzi, unataka kusikiliza uasherati, unataka kusikiliza mipira, michezo, unataka kusikiliza siasa, unataka kusikiliza mambo yote, takataka nyingi za shetani, wewe ndo zinakuwa yani kama ni furaha ya moyo wako. Unataka kusikiliza ajali zimepatikana ngapi siku ya leo, basi la nani limepinduka, si nani kaongolewa katika serikalini, nani kang'olewa, nani hivyo vitu, nani katumbuliwa, ndio vitu vinavyokufurahisha ndani ya moyo wako. Lakini ukweli ni kwamba utakapoamua kumkaribia Mungu, takataka zote zinajitenga, kwa sababu Mungu ni mtakatifu, hawezi kuchangamana na wenye dhambi. Iko cha kwanza. Cha pili, Mungu ni mtakatifu. Alipo Mungu, wewe ukimsogelea, takataka yoyote ambayo unakwenda naye pale inajitenga, unabaki wewe na Mungu. Ndio maana anasema kwamba Mungu ni mtakatifu, na sisi wote tulioamua kuja upande wa Mungu tunatakiwa kuwa watakatifu. Na hauwezi kuwa mtakatifu kama haujaufanya zoezi la kumkaribia Mungu kwa kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye yeye mwenyewe alijitoa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ili tuwe wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Unapokuwa mbele za Mungu una haki. Wewe unataka kuisikia sauti ya Mungu, una haki. Mtakatifu wewe. Unataka kwenda mbele za Mungu na matakataka yako. Unataka kwenda mbele za Mungu na hao wachambuzi wako wa mipira. Unataka kwenda mbele za Mungu na hao wachambuzi wako wa siasa. Unataka kwenda mbele za Mungu na hao wazinzi wenzio, waasherati wenzio.
Huwezi kusogea mbele za Mungu na takataka ya aina yoyote. Ni lazima uwe wewe kama wewe. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, kama unataka kusikia sauti ya Mungu, anza kwanza kujihoji mwenyewe. Mimi ni mtakatifu, ninawaza nini? Neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu anawapa watu mambo wayaombayo au wayawazayo. Kuna vitu wewe unaviwaza kwenye maisha yako, Mungu anakupa zaidi ya uwazavyo au zaidi ya uombavyo. Hata kama hujaomba, umewaza tu vibaya, Mungu anakuongezea zaidi. Ndio maana kuna sehemu nyingi Mungu anasema kwamba anawapa nguvu wale wenye kutenda dhambi ili waendelee kutenda dhambi, ili siku ya mwisho wasiwe na sehemu ya kujitetea kwamba sisi hatukujua. Mungu anakupa nguvu ya kuendelea kutenda dhambi. Sasa Mungu anataka, amekuleta hapa duniani, kuna jambo anataka litimize na wewe. Ni lazima wewe sasa uamue. Umeshasikia madanganyo mengi sana, takataka nyingi zinaendelea hapa duniani sasa hivi. Kuna watumishi wengi wanajiita watumishi wa Mungu, lakini ni watumishi wa shetani, wanajulikana. Wanatangaza takataka nyingi, maji, mafuta, sio nini, kila kitu kibaya, mara chumvi, mara udongo, sina nini na nini. Ni takataka ambazo shetani amezicreate na zimekaa ndani ya vichwa vya watu kwa ajili ya kupata faida ya hapa duniani, fedha na takataka zingine za anasa. Zitasaidia nini? Ni lazima wewe uamue kama wewe, kwa sababu siku ya mwisho wakati Yesu anakuja kuchukua watu wake, hakutokuwa na kundi fulani litakwenda mbele ya Yesu. Anakwenda mtu mmoja baada ya mwingine, na watakaosimama mbele ya kiti cha hukumu sio wale ambao hawajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hapana, wale tayari wameshakwisha kuhukumiwa. Wao wako upande wa shetani. Wao watakusanywa tu siku hiyo, kama neno la Mungu linavyosema kwamba katika dunia hii Mungu ameweka mfano kama shamba, shamba ambalo Mungu alililima akaja akapanda ngano safi, Adamu na Hawa. Alafu baada ya hizo ngano akaja adui ambaye ni shetani akatumbukiza magugu. Kwa hiyo malaika wakaona, wakaenda wakampasha habari Mungu kwamba lile shamba uliloliweka ngano safi zipate kuota na kukua, adui yako amepeleka, amepanda naye magugu, tukavune tukaondoa yale magugu. Mungu akajibu akasema, acha magugu na ngano zikue kwa pamoja, kwa sababu mkienda sasa kwenda kung'oa isije mkang'oa na ngano, acheni zikue kwa pamoja. Siku ya mwisho tutakapokwenda tutakusanya ngano zetu na tutaziweka ghalani, lakini magugu tutayakata na kuyatupa motoni. Kwa hiyo wote ambao hawajampokea Yesu kuwa Bwana na maisha, Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hayo yanahesabika ni magugu ambayo yanasubiri kukatwa na kutupwa motoni. Hayatosimama katika kiti cha enzi kwa ajili ya kupata hukumu, bali watakaosimama ni wale ambao wameokoka, na katika uokovu wao wataenda kuelezea wameokoka, walikuwa wanaenenda kama vile Mungu alivyokuwa anataka, au walikuwa wameokoka jina tu. Kwa hiyo usije ukazubaishwa na takataka yoyote inayoendelea hapa duniani. Jiangalie wewe kwanza. Ukiweza kukaa vizuri na Mungu wewe, ujue umeweza kumfanya hata mke wako akae vizuri na Mungu, umeweza kufanya hata watoto wako akae vizuri na Mungu. Lakini ukishindwa kukaa vizuri na Mungu wewe, basi umeharibu mnyororo mzima mpaka kule kwa wajukuu zako. Ni lazima kuchukua maamuzi mazuri sana. Uanze kumsikia Mungu anasema nini kwenye maisha yako. Hakuna yoyote ameletwa duniani hapa kuja kuzurura. Hakuna yoyote ameletwa duniani hapa kuja kuchukua rushwa. Hakuna yoyote ameletwa duniani hapa kuja kupokea mishahara dhalimu. Hakuna yoyote ameletwa duniani hapa kuja kupanga mipango ya kuibia wananchi. Hakuna yoyote ameletwa duniani hapa kuja kufanya uhalifu wa aina yoyote. Bali Mungu anataka kupitia wewe uweze kuonyesha utukufu wake hapa duniani. Baraka hizi zote zitawajilia mtakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wenu kwa bidii na kuifuata na kufanya yale yote unayoagizwa na Mungu. Sio kusikia sauti tu, lakini na kufanya. Kama Mungu anakuambia fanya ile, lazima ufanye. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Baba Mungu wa mbingu, nakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa sababu ya muda wao ambao wameweza kukaa na kusikiliza neno hili. Ninaamini neno hili, e Bwana, likaingie ndani ya mioyo yao, likaguse mioyo yao, likapate kuleta fahamu yako, e Mungu. Wakawe na hamu ya kukujua wewe Mungu, wakasikie sauti yako kama tunavyosikia sisi wengine, e Mungu. Asante Bwana kwa sababu hakuna yoyote uliyomleta hapa duniani kwa bahati mbaya. Wote umetuleta kwa makusudi maalum. Baba, ninaomba makusudi hayo yakatimie kwa watu wako katika jina la Yesu. Mungu wa mbingu, nimeomba kushukuru. Amen.